KUNGWI.
Inawezekana ni siku yako ya kwanza kabisa kuweza kuungana nami. Sana sana tu nikwambie hongera kuweza kuichagua Wasafi TV, uweze kupata burudani na elimu ndani yake, mambo yaweze kwenda kuwa namna hadha. KUNGWI ndo mimi, nipo tayari. Unanionaje? Ndo swali ambalo kila siku napenda nikuulize wewe. Sikupendeza huku ndugu yangu, usiniulize ilikuwaje. Ni Two Collection Dubai, maeneo ya Kinondoni, ndo ambao wananiwezesha mimi niweze kujimwaimwaya. Yote kwa yote, leo nina watu wazima visheti Masidi Village, wasiokuwa na haya wala wasiojua vibaya. Hawana haya kama viwembe, wachagui pa kupita. Unamkuta mtu mzima lakini mambo yake utafikiri labda kazaliwa mwaka 90. Mutani ya radhi. Tunasema ukubwa jalala, mnatupiwa mengi lakini mengine ehe akizidi anakuwa kinehe. Mengine mnaoyafanya baadhi ya wazee wetu sio katika jamii. Ukubwa dawa, maana ya kwamba tunawategemea. Hiyo dawa yenu hekima na busara ndo dawa yenyewe. Muweze kututunza sisi kizazi cha sasa, mutupe maadili yaliyo mema. Lakini wazee nyinyi ndio wa kwanza kuweza kuibagua jamii kwa matendo ambayo sio. Kwa mfano, unamkuta mwanamama au mwanababa kiasi ya kwamba mimi ananizaa huko anakwenda mbio. Heshima kitu cha bure. Tumezaliwa na tumefundishwa kuwaheshimu wakubwa. Unamkuta vizuri tu, shikamoo mama au shikamoo baba. Ikiwa mama atakati mambo, najua kukuuliza mambo, lakini nimekwambia shikamoo, na maana kwamba nimekupa heshima yako mzazi. Utamkuta baba unamsalimia shikamoo baba, badala ya kuitikia anakuitikia salama. Una maana gani? Hasidinari we mwenye funguo za moto. Duniani hupo, akhera unatafutwa we. Mzee ni hekima. Sio kila mzee ana busara ndugu yangu, maana hata wajinga uzeeka vile vile.
Haya ni mafunzo ya KUNGWI.
Uzee ni busara. Kuwa na busara, kuwa na maneno ya hekima, kuwa na maneno ya busara. Usiwe mzee wa busara yule ambaye ukipita mtaa wa saba usiku watu hawalali. Hapana. Namzungumzia mzee wa busara ambaye ana maneno ya hekima kutoka kwenye kinywa chake. Mzee wa busara ni yule anayekaa na vijana wake akawafundisha yaliyo mema. Na baba bora na mama bora ni yule ambaye anakifundisha kizazi chake mema, kizazi ambacho kinamzunguka. Sawa? Lakini baba wewe, mama wewe ndio unayeongoza kwa mabalaa. Una maana gani katika jamii? Unamkuta mama mtu mzima kuta kugombana na watoto wake wa kike wanagombania na vitaiti nyumbani. Baba mtu mzima badala ya kutafuta mswala ulipo ukatubu zako zambi, ndo kwanza eti naona unataka kuigana na kijana mwenye miaka 17. Una maana gani? Unajua kuna muda umri ukifika unasema kwa hapa nilipofikia mimi kiukweli natakiwa tu kumrudia Mola wangu, nitubu zangu dhambi, niwe karibu na Mola wangu, Mwenyezi Mungu aweze kunisamehe dhambi zangu. Kifo hakiko mbali, pumzi zisituhadae. Unahadaliwa na pumzi hivi, unajisahau kwamba kuna ardhi nyanda moja tu ndugu yangu. Utaondoka wewe kama wewe na sanda yako isiokuwa na urembo wa aina yoyote. Tuutumie uzee wetu vizuri ndugu yangu. Unamkuta baba muda mwingine, mashallah, Mungu kamjalia maisha yake mazuri, analetwa msichana wa kazi kwa ajili ya kusaidia kazi za humo ndani. Muda mwingine tunakuwa tuna makosa sana kwenda kumchukua mtoto mdogo, tunakuja kumfanyisha kazi, lakini kutokana tuna ugumu wa maisha anaamua kutusaidia kazi za ndani. Baada ya siku mbili, baba mwenye nyumba unaanza kukimendea kitoto cha watu.
Haya ni mafunzo ya KUNGWI.
Watu wazima visheti, namaanisha kwamba wale watu wazima wasiojihisi, watu wazima wasiokuwa na aibu, watu wazima wasiojua vibaya wala wasiokuwa na haya. Watu wazima ambao kwa wao kila aina ya mabaya ndo ya kwao wao, madhila yote ya dunia ndiyo ambayo wanayajua wao. Kwa nini? Fikiria kwamba wewe mtu mzima, yale ambayo unakwenda kumfanyia mtoto wa watu mdogo kabisa, akifanyiwa binti yako, akifanyiwa mtoto wako wa kiume, utajisikiaje? Laiti tungelikuwa tuna jamii iliyobora, sidhani kama kungeibuka mashuga dadi, kungeibuka mashuga mami, sijui vibenteni hivyo.
Lakini kutokana na tamaa zetu za fisi, kila leo anaibuka majanga mapya, kila leo anaizu, yani likitoka balaa hili limekuja balaa lile. Wazee wetu zamani tuliwazoea kwamba unapofika umri fulani tu unamkuta kama ni msahafu, kama ni Biblia, kama ni kwenda zake msikitini, kama ni kwenda zake kanisani, hana dini atakaa nyumbani, mambo yaendelee mbele. Lakini wazee wa sasa hivi mnavyoyafanya sio, mnaturufu ada. Kwa nini unapishana na mzee mtaani humwangalii mara mbili? Amekutilia kope la kwangu dogo, utafikiri labda kibanda cha wakala wa simu. Amekutilia lipstiki mzee hatambulikani shauri. Mzee ana miaka 80 ndiyo, hakuna roho kongwe, anakwenda kukubandikia mikucha, utafikiri labda jini la daraja la Salenda. Una maana gani we?
Haya ni mafunzo ya KUNGWI.
Tumewasha.